Kwa mwalimu, karibu uzungumzie maandalizi yenu kwa ujumla katika mchezo wa kesho, ueleze waandishi wa habari na kama watakuwa na maswali watakuuliza. Karibu.
Haya, asante. Habari zenu. Kwanza nafikiri ni jambo la muhimu tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa anatukutanisha pamoja. Nasema ni jambo la muhimu kwanza tuanze kumshukuru Mungu kwa kuwa anatukutanisha tena pamoja. Kushukuru Mungu kwa anatujalia tena kukutana na kutaka kuzungumzia mechi ya kesho kwa ajili ya leo. Kila siku inakuwa ni ya binadamu, ya kesho inakuwa ni ya Mwenyezi Mungu. Tunajiandaa vizuri toka tulikuja, isipokuwa changamoto tulikuta hapa, tulijua tunawahi kufanya vizuri mazoezi, lakini changamoto tulikuta hapa ni changamoto ya viwanja, ila tulijitahidi kujiadapt na viwanja viko na sehemu ambayo tulipata mwisho ilikuwa ni vizuri. Kwa sasa tuko vizuri, wachezaji wapo, isipokuwa nafikiri mlifuata mechi mbili za mwisho tulipoteza kwa kama tuna majeruhi mengi sana, tuna wachezaji karibu sita nafikiri. Hata kabla hizo mechi mbili kuna line safu ya mbele yote ya ushambuliaji wote walikuwa wanaumwa, wote walikuwa wanaumwa, na ndizo mechi tulipia kupotea, na najua wengi walizungumza sana, ila ni kawaida binadamu kuzungumza, ila ndani hawajui ni tatizo gani tulikuwa nayo, ndio tatizo. Kwa hiyo tulipoteza wachezaji wengi na mwao kidogo wawili ndio naona wamerudi ndani, lakini wanne mpaka sasa hapa nazungumza, wawili najua kama watakuwa out ya competition, hawatakuwa. Wawili kidogo ndio tuko tunadili, tunakutana na daktari tujue kama huenda basi kama wanaweza kujitahidi hata kwa hiyo finali wakatuchezea hata dakika 30, lakini hao wawili najua kama hawapo completely. Unajua kama sisi hatuna kikosi kipana kama Simba au cha quality. Tunajitahidi, tuna vijana. Simba ana uwezo wa kupumzisha wachezaji watano sita na anatia wengine na wakaperform vizuri tu. Ila sisi sio. Sijazungumzia kama ni excuse, hapana. Ile ni finali. Simba tunamheshimu kama timu kubwa na ambaye alichukua ubingwa kwa kushindia kweli. Kwa kushinda ubingwa bado hata maji ya mechi saba, nafikiri ni kitu kikubwa. Hiyo inabidi tukubaliane tu, ndio kweli, na ukweli kama uko wazi lazima utie. Na ukifuatana pia na mechi ambayo Simba alicheza hizi mechi nne tunazopata, ni kweli alicheza mechi nzuri kwa kiwango kikubwa sana, hata si wakati mwingine atutia hofu, inatia oga. Ila mwisho wa siku sio ligi tunakwenda cheza, ni finali. Na wanasema finali mkifaransa wanacheza, wanasema vizuri, wanasema la finale se joue pas mais ça se gagne. Wanasema finale haichezwi, ile inachukuliwa. Haitatokana aina yote ya mchezo tutacheza, lakini na sisi tuna uwezo wa kuchukua. Ndio nilitahofia watu. Tuna uwezo na hatukuja ti kuchukua juu. Hatutalinda. Wengi wananiuliza tutapaki basi. Hatujawahi kupaki basi, na hii finali sio next tutapaki basi. Kwa nini? Juu sio point ambayo tunatafuta. Hapa ni lazima hiyo mechi ya kesho lazima patoke mshindaji. Kwa hiyo nafikiri tunakuja tunajipanga vizuri. Ingalau na hiyo ubovu wote tunao, lakini tunaamini kama kuna kitu tunaweza tukafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asante. Wale watakosekana kabisa ni top scorer wetu Roland Lusajo pamoja na Miza Chrysostom, ilikuwa ni right back. Wale kidogo ndo tungali tunadili nao tuone jinsi huenda kesho tena wataamka, ni Nziga Masabo pamoja na George. Na wale ambaye kidogo walirecover ni Manyanya na Steven Dua pamoja na Manyama. Ndio.
Coach, umeonekana kama unajitetea sana, lakini mimi naanza kwa kukupongeza.
Naam.
Timu umeipandisha daraja, umeshiriki ligi kuu, moja kwa moja unaelekea katika mashindano ya kimataifa. Unakutana na Simba kwenye fainali, Simba ambayo imefanya vizuri sana, makombe karibuni yote imechukua, na hivi karibuni ametoka kumfunga mtani wake idadi kubwa ya magoli. Kwa namna ambavyo umezungumza hivi, hauoni tayari kama ushaenda na matokeo yako?
Sijakuelewa vizuri wakati unapo.
Yaani kwamba tayari ushaonyesha mchezo huu ushindi wa mapema.
Hapana. Na ndio maana nilisisitiza hapo. Sijajitetea na kuelezea hali halisi ya timu jinsi iko. Sio kujitetea. Ningekuwa najitetea ningekwambia kama manake tunakuja kuziwia tuone matokeo, hapana. Nakwambia sisi tunaleta ushindani. Ingalau tuna upungufu, tunaamini kama kuna kitu tunaweza tukatengeneza.
Ahmed, karibu.
This is BMTV online channel.